Kuanzisha biashara, anaenda anaanzisha kama ile, na unapata kwamba umebadilisha maisha ya mtu kama huyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi hii njema ningekuombea Mungu o ta ũrĩa athaga ihuru, linakuja kama limepita huko juu, linakuja Mungu analielekeza, linakuletea mkate, linakuletea nyama, nigucenjerie mũtũrĩre waku wa kĩmũhuko. Kama ni biashara yako, kama ni kazi yako, kama ni watoto wako, katika ile hali ile Mungu akubadilishie. Ngai arogũtũmĩra ihuru. Bwana asifiwe. Kupitia njia yoyote ile. Tukiwa hapa kanisani tunaweza dhani baraka zetu zitakuja kwa ule mlango, lakini njia za Mungu ni nyingi. Anaweza pitia hapa, anaweza pitia ule mlango. Kwa hivyo tumtumainie tu Mungu. Asubuhi hii ya leo tena tumtumainie Mungu na tuombe Mungu kwamba nĩegũtũtũmĩra ihuru kũu twĩhithĩte, hau ũrĩ wĩhithĩte, hau ũrĩ wĩrigicĩirie, hau ũraigua ũrigicĩirio nĩ maũndũ, mambo ambayo unasikia labda ni mazito, ni kama huyawezi, mambo ambayo unasikia yamekusukuma. Bwana asifiwe. Alafu pia tukiendelea kusoma tunapata.
19:1-9. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako. Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
Asante sana, Bwana akubariki ndugu. Nake Jezebeli akĩrekia mũndũ harĩ Elijah akerwo atĩrĩ, Elijah, Ngai aronjũraga angĩkorwo ndigakorwo ngũragĩte rũciũ thaa o ta ĩno, ona o ũrĩa ũroragire anabii. Kwa hivyo Elijah sasa moyo wake ukawa katika hatari zaidi. Pale mbele tumeona amejificha, mto umekauka, neno linazidi kutuambia sasa ameenda amewaua manabii wa Baali 450. Naye Jezebeli aliposikia kwamba manabii wake aliyowapenda wameuawa, akaapa na Mungu wake kwamba ataua nani? Elijah. Verse 3 inasema, rĩrĩa Elijah aiguire ũguo, agĩĩtigĩra mũno na agĩetha na nĩgetha ndakoragwo. Hata wewe saa hii mtu akiingia hapa na bunduki atuambie sisi wote lala chini, si kila mtu atatetemeka? Hakuna mtu anataka kufa. Kwa hivyo Eliya wakati alisikia kwamba hakika Jezebeli ameapa kwa Mungu wake kwamba atamuua, aliogopa sana. Akĩigua guoyohio nĩ ũndũ ũcio na agĩtigĩra mũno. Na mambo yatakuja ambayo yatakufanya uogope sana, sio eti hayatakuja. Maũndũ nĩ megũka na nĩ megũkũraria ũtarĩ toro. Hakika utaogopa, utakosa usingizi, utazama kwa mawazo, lakini hayo yote namtumainia Mungu kwamba yote yatapita. Na rĩrĩa Elijah aiguire ũguo, agĩgĩtigĩra mũno na nĩgetha ndakoragwo. Akĩoya ndungata yake magĩthiĩ makĩĩhitha Beersheba bũrũri-inĩ wa Juda. Agĩtiga ndungata yake kuo, agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda wapi? Moyo wake uko katika hatari. Akifika mahali anaona kwamba Jezebeli atamfikia, atatuma watu, watu watamuua. Alikuwa anaenda wapi? Lakini tunaendelea kuambiwa agĩikara handũ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ akĩĩrirĩria gũkua, akiuga atĩrĩ, imagine umepitia shida nyingi hadi unatamani Mungu afadhali tu nikufe. Wewe unadhani huyo mtu alikuwa amepitia shida zinakaaje?
Hata labda baadhi yetu hatujafika mahali kama hapo. Hata wakati umesukumwa na mambo utamani kufa, kwa sababu unajua kesho, unajipa tu moyo, kesho itakuwa nzuri kuliko leo. Akĩĩrirĩria gũkua, akiuga atĩrĩ, Mwathani, ndagũthaitha ũnjũrage tondũ hana o ta mũndũ mũkuũ. Lakini kweli hapo mtu yuko hai anakaa kama mtu amekufa kweli? Hakai, kwa sababu bado ana tumaini. Mwathani, ndagũthaitha ũnjũrage. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye amepoteza amani na imani, hana amani hata ndani ya moyo wake. Mahali ambapo pamefika hadi anasema, Mwathani, nakuomba sasa, afadhali uchukue tu moyo wangu, kwa sababu nimeteseka sana, kwa sababu nimefika mwisho. Lakini hakika Mungu alikuwa pamoja naye. Mwathani, ndagũthaitha ũnjũrage tondũ hana o ta mũndũ mũkuũ. Agĩgĩkoma hau rungu rwa mũtĩ ũcio, akĩhĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, ihinda inini rĩathira, mũraika wa Mwathani agĩũka, akĩmũũkĩria, akĩmwĩra atĩrĩ, Elijah, ũkĩra ũrĩe irio. Malaika wa Mungu akatumwa kwake. Baada ya kusikia afadhali nife, nimefika mwisho wangu, Bwana akamtumia malaika. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo, Ngai arogũtũmĩra malaika. Mungu akutumie malaika ambaye atakuletea hope, ambaye atainua imani yako tena. Akamwamsha akamwambia, amka ule na unywe. Bwana asifiwe. Natumai tunaendelea pamoja na unaelewa hii hadithi. Onawe katika safari yako, nitakwambia asubuhi ya leo, huwezi enda safari ukiwa njaa. Nitakwambia amka ule na unywe. Kama ulikuwa umelala usingizi wa kiroho, amka ule na unywe. Nikisema ule na unywe simaanishi ule chapati, ule ugali, ule neno la Bwana ria mahoya. Kula hili neno la Bwana, kwa sababu mundu no age guturio muoyo ni maundu maingi, lakini neno la Bwana linaweza saidia moyo wako. Kwa hivyo asubuhi njema nitakwambia amka ule na unywe. Kula fasting, jifunge, omba sana. Safari ni refu, safari ni nzito. Arĩa weciria nĩ wathi kumĩrĩra akahinda no rĩmwe. Umewahi pata katika maisha wewe unadhani nikipita hii njia hakika Mungu ataniwezesha na nitapita. Ukifika pale katikati giza tena inaingia. Ugekira kio, unatafuta shamba, unapanda viazi, unafanya kila kitu, lakini pale mbele ukingojea kuvuna unapata bei imeshuka. Gunia ng'ima ya waru irauma 900. Si pale ulikuwa umeona utashinda hakika, lakini jambo linatokea. Kwa hivyo mimi asubuhi nakwambia amka ule na unywe. Withiũrũrũkĩrie na andũ arĩa marĩkũheaga mwĩhoko, withiũrũrũkĩrie na kiugo kĩa Ngai, tiga no itinda itindo-inĩ citaragũteithia. Amka ule na unywe, hakika neno la Bwana. Alafu tukiendelea tunaambiwa verse 6 kwamba nake agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũroranga, akiona mũgate na gatigithũ ka maĩ hau mũtwe-inĩ wake, nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka toro rĩngĩ. Huyu mtu wa Mungu, huyu nabii wa Mungu alikuwa hakika hata amechoka sana. Safari ilikuwa ndefu. Kwa hivyo ameamshwa mara ya kwanza, amka ule na unywe, akarudi kulala. Mara ya pili, amka ule na unywe. Can you see the faithfulness of God? Onako no aramukiria, anamwambia mwana wangu, amka, safari ni ndefu, safari ni nzito, jitie nguvu. Mimi nitakupa chakula cha mwili, lakini jitie nguvu. Alafu tunaambiwa 7, nake mũraika wa Mwathani agĩũka hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũũkĩria, akĩmwĩra atĩrĩ, Elijah, ũkĩra ũrĩe na ũnyue nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwaku tondũ nĩ rũritũ. Bwana asifiwe. Najua katikati yetu ama labda hata sisi wote, hata mimi nikiwa mmoja, safari inakuwa nini? Ngumu na nzito sana. Na ikifika hapo ndũngiuga atĩ rĩu ngũnyua ndawa ngwe ndio niache kuteseka, nguoya mũhĩndo ndĩite njehere ndige kũrĩha igoti. Hapana, nitakwambia nini? Hapa tumekuja kufunzana, kutiana moyo. Kwa hivyo nitakwambia amka, ule na unywe, safari bado ni nzito. Tikuga ithingithia itigũka, zitakuja. Things will shake. Familia itatingizika, watoto watakutingiza. Unajua wakiwa watoto wadogo, twana tũtũ tũnini twa mwaka ũmwe tũreraga Hakana stress, bora ukapee chakula, umuoshe, uchange diaper, stori imeisha. Lakini hawa wakubwa, kwa mfano kama hawa teens wetu, youth wetu, hawa utasikia ugumu wa kuchukua kiboko mtandike, ni umuongeleshe na asipokusikia. Sio inatingiza moyo wako? Inatingiza moyo wako. Mtoto anaenda na njia ambazo hukutaka na hukumlea hivyo. Kwa hivyo hilo jambo linatingiza moyo wako, na hapo ndio unaona safari inakuwa nini? Nzito. Maundu makamba kulituha maundu-inĩ maku, unaona safari imekuwa nzito, utapotea. Lakini nitakwambia amka, ule na unywe, ukira, rĩa kiugo, thoma kiugo, ombea huyo mtoto, mutege moko-inĩ ma Ngai, hakika Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unaomba kwa jambo fulani. Kwa mfano, nakumbuka kuna kazini yangu miaka imepita, back like kama mwaka wa 2015, 2015, 2014, 2014, 2015 tulikuwa tunaomba sana, na siku moja mtu akakuja akatuambia kwamba akamchagua tu kazini yangu. Huo wakati alikuwa kijana wa a boy, alikuwa class, huo wakati ulikuwa class kama 5 hapo. Akamtabiria mambo, akamwambia wewe ndio utasimama na familia yenu, wewe ndio utabadilisha hali ya kwenu. Sasa hizo ni kijana wa class 5 mwaka wa 2014 hapo 2015. Akamwambia wewe ndio utasimama na kwenu, hata kama uko na dada mkubwa na kaka mkubwa, wewe ndio utakuja kuwatoa katika shida za finance ambazo wanapitia. Wewe ndio utasaidia mama yenu. Nataka uone ni miaka ngapi imepita, kama miaka 10 au 10 na. Sasa sisi tukaweka tu tumaini, tukasema kama ni ukweli amesema hivyo na iwe. Mungu wewe roho wako hadanganyi, kama ni ukweli amesema na iwe. Na sisi tukasahau na hayo mambo. Lakini baadaye kijana akakuja akamaliza 8, akafanya form 4, anafanya kazi za vibarua vibarua, anaitiwa huku kule, hadi tunakaa tunaulizana na dada yake, kwa sababu huwa tunaongea tunaulizana, na kwa sababu Mungu aliahidi huyu kijana atakuja kubadilisha maisha, na hali bado haijabadilika, yeye mwenyewe hata hajajiweza, kwa sababu hata ikifika ni wakati wa kulipa rent, anaomba mama usaidizi, mama yake. Tunaulizana na Mungu huwa hadanganyi, kwani hii siku itafika lini? Tunaenda tukihesabu miaka, miaka 8, miaka 9, mwaka wa 10 ukafika. Na hakika kupitia njia za Mungu ambazo ni nyingi na hatuzielewi, akapatana tu na mtu akamwambia chukua passport, kaa tu nayo. Tukaombea hilo jambo, akachukua passport. Tukamwambia Mungu, na kwa sababu miaka mingi imepita ulituahidi huyu kijana atabadilisha hali, wewe chukua passport. Na tukaombea hilo jambo sana. Alafu baadaye akakuja akaambiwa kuna kazi ambazo zimetokea Qatar. Yeye hata hajafanya kosi yoyote, ni vile tu alimaliza form 4. Huyo mtu akamwambia nahitaji documents zako ili nikutayarishie visa. Na hivi mambo yalikuwa yanakaa tu ni kama mchezo, yani hadi tunaulizana na ni ukweli ama huyu mtu anamdanganya? Na njia za Mungu ni kweli. Hakika Mungu alikuja akatimiza. Last Sunday, Sunday iliyopita ndio huyo kijana alienda Qatar. Hakika Mungu hajabadilisha hali ya kwao ama amebadilisha. Mungu alikuja akabadilisha baada ya miaka ngapi? Kwa hivyo Mungu, watu wa Mungu tujitie nguvu. Ngai no akwĩrĩre ũndũ ũmũthĩ, no ũgoka gwĩkĩka mĩaka 6 yathira. Lakini sisi yani ile ambalo huwa linatupata, hata mimi nikiwa hapo, hata mimi si mwema, ni kuhĩkĩka. Huwa hatungoji, tutietagĩrĩra, tuhĩkĩkaga. Sasa hebu ona, hata tukaambia Mungu tusamehe. Tulikuwa tunaona ni kama uliahidi, ni kama haitatimia, na Mungu alikuja akatimiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Mungu. Anaweza kuambia jambo litatendeka na uliombe na wewe hata usahau, alafu baadaye lije kufika. Alafu tukiendelea kusoma tunaambiwa nake Elija agĩũkĩra toro, akĩrĩa na akĩnyua, akĩgĩa na hinya wa gũthiĩ. Kwa hivyo ameamshwa mara ngapi watu wa Mungu? Mara mbili. Agĩgĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya na ũtukũ mĩthenya 40, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Sinai. Alafu verse 9, hapo ndio ujumbe wangu huko. Ĩkauga atĩrĩrĩ, agĩgĩtonya handũ ngurunga-inĩ akĩrara ho. Bwana asifiwe. Ngurunga-inĩ, mimi sijui kama umewahi, ni ũrĩ wona nguru, umewahi ona pango? Kwa Kiswahili linaitwa pango, kwa Kiingereza ni cave. Umewahi ona pango? Nĩ andũ aigana manona ngurunga?
Nĩ andũ aigana manathiĩ ngurunga-inĩ? Sasa nikikupatia hii microphone nikwambie unielezee ngurunga ĩhanaga atĩa, unaweza sema nini? Bwana asifiwe. Naye Elijah akatembea baada ya kuamshwa mara mbili na malaika, akala na akanywa. Tunaambiwa akapata nguvu ya kutembea mchana na usiku, siku 40. Akafika katika pango, akilala ho. Nikikupatia tu picha ndogo ya pango ya ngurunga, wa mbere sijawahi pango ambalo liko town. Ngurunga ciothe ikoragwo na kũu thĩiniĩ na kũu hata sijui niseme ta mũtitũ-inĩ ũguo. Niĩ ndaigua ngurunga ĩ haha Molo town. Sijaisikia pango ambalo liko CBD Nairobi. Sijaisikia pango ambalo liko Nakuru town. Pango zote zinakuwa huko, na njia za kwenda katika lile pango zinakuwa telezi sana, zimeinama sana, na kunakuwa na msitu, matawi huku na huku, andũ ona mathiaga ta gũkuruma makinyitagĩrĩra. Bwana asifiwe. Alafu ukifika huko katika pango gũtirĩ mũrango, ithe ti mũromo, yani open space hivyo tu. Alafu huko ndani ni nini huwa katika pango huko ndani? Vizuri. Giza. Na si giza tu, ni giza ambayo inakufanya uwe hata na uoga. Tondu ona ũngĩtonyio kũu kĩa hinya ũkũheo ũgũthiĩ ũtindĩkĩtwo, kwa sababu huko mbele hujui ni nini ambacho kiko. Kwa hivyo Elijah akafika mahali. Nataka uone huyu mtu wa Mungu, na ni nabii wa Mungu. Jinsi wewe umeokoka, unamtumainia Bwana. Ni nabii wa Mungu. Maũndũ mamũteng'eririe kinya muoyo wake. Hata afadhali wewe unakimbizwa na maneno ya pesa, maneno ya deni, kama ni school fees. Yeye hadi uhai wake, moyo wake. Jezebeli nĩehĩtire akasema, akaapa na miungu wake kwamba atamuua Elijah. Sasa hata moyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Bwana asifiwe. Akiingira ngurunga-inĩ, akiingia katika hilo pango, alikuwa anatafuta tu mahali mtu hatamuona. Hili pango limejaa giza, hata njia za kuteremka. Kumbuka ako peke yake, na mahali ambapo pana pango hakuna watu. Eti utasimama hapo nje ya pango uone watu huko wakipita, hakuna. Maita maingĩ ngurunga ikoragwo hũrũrũka-inĩ, hũrũrũka huku, hũrũrũka-inĩ cia rũĩ, huku chini ni mto, alafu huku na huku ndio kunakuwa na hizo pango. Alafu hizo pango ukiingia huko ndani, na ya kwanza tumesema ni giza, loneliness, hakuna watu, hakuna kitu utaona. Ni labda pango zingine zina kijito, tukiite kijito kidogo ambacho maji yanatiririka kutoka huko ndani. Alafu pia katika lile pango, kwa sababu hakuna mtu anaishi, unaweza pata kama ni zile pango mahali ambapo kuna joto, unaweza pata hata nyoka. Kwa hivyo unaweza pata hata wanyama wanaishi wapi? Huko. Bwana asifiwe. Lakini yeye kwa sababu maisha yake yalikuwa hatarini, ikabidi aingie katika hilo pango. Ucio ti mũndũ ũkinyĩte mwisho. Huyo ni mtu alikuwa amefika mwisho kabisa. Kwa hivyo pango, hata sisi tuko katika pango tofauti tofauti katika maisha yetu. Tuko katika pango nyingi sana. Huko ndani ya giza. Siku moja kuna auntie yangu alikuwa ananiambia hadithi vile walikuwa wameenda kuombea katika pango fulani. Na wakati walipoingia walikuwa watu wengi sana sana, akorino mioyo na magithie ngurunga-inĩ, wengine wachache wachache hivi. Kwa hivyo wakaenda wamebeba drum zao, Bible zao. Huko sana sana watu hawaendi kula na kunywa, hapana, ni kujifunga, labda umebeba maji na chupa. Walipofika huko sasa, huko pango giza, wakiingia giza ilikuwa inaenda ikizidi. Kwa kawaida walikuwa wanaombea hapa mbele mahali ambapo kuna mwangaza. Na siku moja sasa walikuwa na mazoea ya kwenda, wakaambiana nasi tuingie huku ndani tuone nini inaweza kuwa huko. Kwa hivyo wakasema tuwasheni tochi, na kwa sababu mko wengi unajitia nguvu. Mungu ni wa maajabu. Walipoingia, wanaingia wanapata ni kama hii ni room, ni kama ni dining room, imechongwa meza, viti zinakaa sofa set za kukalia. Ukiingia kwingine kunakaa kama ni bedroom, umechongwa jiwe vizuri, ni kama kitanda, unaekelea mattress. Bwana asifiwe. Na hiyo mambo yote ni Mungu alifanya. Kwa hivyo kwenda gucorera mbica nini ya ngurunga we ũtarĩ wathiĩ ngurunga. Na ndaiga ithuĩ maisha yetu, wengi wetu, hata mimi nikiwa mmoja, tunaishi katika pango fulani, pango ya giza fulani, Pango ya loneliness, yani unajihisi uko peke yako. Bwana asifiwe. Tuko katika pango fulani fulani. Ukiangalia maisha yako hivi unaweza kupata mambo yamekukimbiza mbio, unajisikia uko katika giza fulani, uko katika pango fulani, na uko isipokuwa Mungu akutumie usaidizi. Otoria kwanjirie kuga atĩrĩ, Elijah alitumiwa kunguru ambaye alikuwa anamletea mkate, anamletea mkate na anamletea nini kingine? Na nyama. Naona tuko pamoja. Mkate na nyama. Ngurunga-inĩ ĩyo rĩ, isipokuwa ni Mungu tu akutumie usaidizi, hakuna mtu anaweza akakutoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusema ukiweza kuwa kidnapped, kwa mfano ushikwe tu, upelekwe huko katika hiyo cave, ufungwe hapo. Tumesema kwa cave hakuna watu wanapita, hata ushauti yako yote, nani atajua uko huko? Nani atakuona? Huko kwa giza utasaidiwa na nani? Kwa hivyo ngurunga-inĩ iria tũrĩ, Ngai wa muoyo arotũcomora kuo. Ngai arotũruta nduma-inĩ ĩyo, kũndũ kũu mĩkuru ĩyo ya nduma, kũu kũharũrũkĩrĩire ũũ ũtangĩruta. Bwana na atushike mkono na atutoe. Bwana asifiwe. Saa zingine huwa unakaa unasikia ni kama unaweza lose hope. Hata Elijah alifika mahali akasikia ni kama yani nitoraigua tu, ni uteire mwĩhoko, ni ugeririe mũno, umeng'ang'ana sana, mambo hayaendi jinsi unataka. Akafika mahali akasema, Mungu afadhali hata unichukue. Ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũkinyaga tũkaigua ta tũngĩkinya handũ ta hau, lakini mimi nakwambia usife moyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu katikati ya hayo yote Ngai noe gũtũma ihuru, Ngai noe gũkũhitha. Bwana asifiwe. Mungu atakuficha, Mungu atakuchomoa hapo ngurunga-inĩ ĩyo rĩ, hapo riski, hapo ambapo unaweza patwa hata na mnyama yeyote na akuume na ufe. Mungu atakutumia usaidizi. Bwana asifiwe. Wakati huo ambao unasikia umefinyika sana, ukwĩra ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ thabarĩ nĩ ndaihu. Ya Elijah yarĩ matukũ 40, 40 days. Yako hatujui ni ya muda gani, hatujui muthenya na ũtukũ. Yako hatujui, yangu inaweza kuwa miaka 5, yako miaka 6, hatujui. Njia za Mungu ni nyingi. Kwa hivyo nitakwambia nini? Ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Ambia jirani yako hivyo, amka ule na unywe. Kwa nini? Safari ni ndefu. Jitie nguvu, mtu wa Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa watu wanaweza kuja kukutia nguvu. Labda mtu uko, hata tuseme hata huna shida fulani, labda mmekutana mnaongea, mtu anakuambia jitie nguvu, wewe ikire hinya. Lakini hata kama unatiwa nguvu na watu, nguvu ya kwanza lazima itoke ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Lazima ianzie na wewe, you first. Jitie nguvu kwanza. Kama huna amani, omba Mungu akupe amani wewe kwanza. Bwana asifiwe. Hata kama tutakuja yes kukutia nguvu, jipe nguvu kwanza. Hivyo ilifika mahali hadi Elijah akaambia Mungu, akaona ni kama yeye peke yake ndiye amebaki tu nabii wa ukweli ambaye anaomba Mungu wa ukweli. Ikafika mahali, lakini naye Mungu akamwambia hiyo hiyo tu, Athamaki wa mbere 19 verse 21. Nataka tuangalie hapo wakati naelekea kuhitimisha. Inasema Athamaki wa mbere 19 verse hiyo ya 21, verse 21 inasema, nake Elijah agĩcoka kama si hapo nilirekodi, lakini kuna verse nilikuwa nataka kusoma ambayo ilikuwa inatuambia kwamba nimeipata, ni 18 verse 18, First Kings 19 verse 18 inasema, sasa Elijah hapa ni pale ambapo wamejibizana na Mungu. Yeye anaona ni kama yeye tu mmoja ndio amesalia ambaye anamwamini Mungu. Naye Mungu anamwambia, no rĩrĩ, nĩngwĩtigĩria andũ 7,000, 7,000 gũkũ Isiraeli, acio nĩ arĩa mehokete rĩtwa, nĩ arĩa mehokete rĩtwa rĩakwa na matarĩ maturĩria Baali maru kana kũmĩmumunya. Amekimbizwa na hayo mambo yote, nĩerwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue, nĩehitha ngurunga-inĩ, bado anaona maisha yake yako katika hatari, hadi anaona ni kama yeye tu ndio amebaki.
Lakini Mungu anamwambia aje? Kuna wengine watu 7,000 ambao ndĩtigĩirie, na rĩkorwo wakorwo we nani twakorwo katikati ya hawa watu 7,000 ambao Mungu amejibakishia, watu ambao hawatainamia hizi miungu za Baali, andũ arĩa mekwĩhoka Ngai na ma na roho, andũ arĩa megũtungatĩra Ngai na ma matekũrehe ũmũndũ. I wish sisi wote tuwe katika hii group ya hawa watu 7,000. Na wakati Elijah alisikia kwamba kuna wengine 7,000 ambao Mungu amewaweka kando, haya mandungatagĩre, akasikia moyo wake umejawa na amani. Kwa hivyo nataka kukuambia nini asubuhi ya leo? Ana angĩkorwo wĩ ngurunga, hata kama uko katika hiyo pango ambao unasikia inafinya moyo wako, hilo pango ambalo unasikia linafanya moyo wako ukose amani, kumbuka kuna wengine 7,000 ambao Mungu amewatenga. Kwa hivyo ndũkaigue wĩ wika, usiwe uko peke yako, hata usitamani kufa, usitamani, wacha tukae uhai tuone matendo ya Mungu, kwa sababu ukifa utaonaje matendo ya Mungu? Utaonaje baraka za Mungu? Wacha tubaki uhai. Amka, ule na unywe, kwa sababu safari ni ndefu, na usijione kama uko peke yako. Elijah aliona ni kama yeye ako peke yake, lakini Mungu akamthibitishia kwamba kuna wengine 7,000 ambao hawajainamia hii miungu ya Baali, na labda hata wao maisha yao yalikuwa hatarini kama ya Eliya vile yalikuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Natumai neno la leo limekubariki sana kuhusu Elijah. Ukienda nyumbani anzia 17, 18, 19, na ile neno ukilisoma litakutia nguvu, utaamka, ule na unywe. Hata ukifika katika pango yako, Mungu atakufungulia milango, Mungu atakufungulia njia. Ũrĩingĩraga ngurunga-inĩ icio na ndũkarũmwo na nĩ nyoka magũrũ, ndũkagwo ũkĩharũrũka kũu, Ngai arĩũkaga agakuoya na agakũrũgamia. Bwana asifiwe. Ona kanitha ta ũyũ no wĩingĩre ngurunga-inĩ, si eti kwa sababu tuko wengi na tumeokoka pastor, tutingĩtonya atĩ ngurunga-inĩ ona kanitha ta ũyũ, no tũtonye na tusikie we are shaken na tuigue ta tũtarĩ na hinya, no ona twatonya kuo Ngai nĩ atũheage hinya, tũkaimaga twĩna hinya makĩria. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa kuna wengine 7,000. Kwa hivyo naomba tumtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Tumtumikie bila kuangalia mwenzako kama yeye amefika mapema ama hajafika. Wewe ukifika, kama ni kupanga viti, panga. Kama wewe ni wa praise and worship, ukifika chukua microphone. Kila mtu ashike upande wake. Tutikahane atĩ ta tondu rĩu nĩ ũraigua atĩ tarĩ we ũtigarĩte onawe to gũkua kĩ ngoro. Kumbuka kuna wengine 7,000. Maũndũ maitũ no matonye ngurunga-inĩ, nduma-inĩ ĩyo, kũu kũinamu, kũu gũtaratonyeka, kũu gũtarĩ thayũ. Kwa sababu imagine Elia wakati twerwo tukaambiwa na akalala huko na akilala kuo. Sasa nyumba haina mlango na ni mahali msituni, hakuna mtu unasikia eti akipita. Hata unaweza pata usingizi mzuri kweli? Hata kama unaamini Mungu atakulinda, ndũngĩigua atĩ gũkoma wĩreketie wĩna thayũ mũno, huwezi. Kwa hivyo utalala tu, unasikia ni kama kitu kinapita, unaamka mbio, na hata sijui unaona na nini, hakuna mwangaza hadi kutakapopambazuka uone mwangaza. Bwana asifiwe. Mambo yetu yanaweza ingia katika pango tofauti, na pango lako si langu, ngurunga yakwa yahota gũkorwo tio yaku, yongi no gakorwo ge kanini tu, atumo kanini, giza kidogo. Ya mwingine inaweza kuwa pango kubwa na giza nyingi, lakini kile ambacho nitakwambia ni kwamba ukira urie na unywe nĩ thabarĩ nĩ ndaihu. Bwana asifiwe. Katika mambo yetu yote magũkorwo ngurunga-inĩ, ndaigua kanitha witũ no ũtonye ngurunga-inĩ, uwe shike, lakini tuamke, tule na tunywe, tule neno, tule maombi, tule fasting, kwa sababu safari ni ndefu. Bwana asifiwe. Katika mambo yetu yote, katika biashara zetu, katika marriage zetu, onacio no citonye ngurunga-inĩ. Ti kuga atĩ tondũ wĩ mũhonoku onawe maũndũ maku matingĩtonya ngurunga-inĩ, no matonye. Nĩ ndio ũkorwo na wĩira, yani.
Ndio ukisimama mbele ya watu unaweza sema Mungu amenitendea haya, amenitendea lile, kwa sababu kama hatakuwa ametenda wewe utakuwa unasema nini? Maũndũ maitũ no matonye ngurunga-inĩ, hata finance, mĩhuko itũ no ĩtonye ngurunga-inĩ. Wakati ulikuwa unahisi uko na pesa, uko na uwezo, unalipa bills zote, school fees, rent, hata uhangaiki, yani uko sawa, alafu siku moja ifike usikie sasa uko chini kabisa, hadi mtoto anatumwa nyumbani, na si hali yako, si kawaida yako. Saa zingine mnakula tu, si chakula bora, bora chakula bora, chakula si chakula bora. Unajua kuna tofauti ya chakula bora na bora chakula. Chakula bora ni wakati uko na uwezo unaweza provide, lakini inafika mahali unapata tu bora nini, kile kitapita tu unapita nacho, kwa sababu wiguru finance zako ziko katika hilo pango, wiguruga-inĩ ĩyo ya ndume ĩyo ya kwaga. Na ninakwambia ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ thabarĩ nĩ ndaihu. Bwana asifiwe. Mungu atutie nguvu katika pango zote ambazo tutapitia tunapoelekea kumaliza mwaka. Mungu atuwezeshe tukiingia katika pango tukaingire ngurunga ĩyo. Sasa umeingia katika pango, umesikia umeishiwa, hata huna njia ya kutoka, Mungu akutumia malaika wake. Hata kama utaingia katika hilo pango, uweze kutoka ukiwa na nguvu na oho ume na wĩira ati no ũmĩrĩrie mũtumia ũcio ũngĩ wa WWK, ati no ũmĩrĩrie mũthuri ũcio ũngĩ, no ũmĩrĩrie mũyuthi ũcio ũngĩ. Naweza kuwa hapa ninaongea unakosa kuelewa ninasema nini. Njia za Mungu ni nyingi. Hata kama ni wewe mwana youth, tukeire. Siku inaweza fika upate mtu amekuconnect na umepata kazi hata nje ya nchi. Hata ukiambiwa uelezee kulienda aje, hata wewe huwezi eleza, ulijipata tu. Kwa hivyo ngurunga-inĩ iria ciothe tũngĩtonya, na we kama wewe hujaingia, jitie nguvu, kwa sababu labda siku yako ndio haijafika. Ndio ile siku utaingia, thaa ici mbere, saa hii mapema anza kula na kunywa, ukijua kwamba safari ni ndefu. Ndio ile siku utaingia, at least utakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kujitoa. Imagine wewe huli, hunywi, ukiingia utajitoa vipi? Si unaweza pata umezama huko, si unaweza pata umeishia huko. Kwa hivyo sisi wanakana, hii familia yetu ya Kana inapoenda kumalizia, Ngai aromũtũmĩra ihuru kwa sababu njia za Mungu ni nyingi. Hatĩka-inĩ ĩrĩa ũrĩ, kana rĩngĩ ona ndũrĩ hatĩka, Ngai akwagagĩrĩrie maũndũ zaidi, agũtengateng'erie kĩrathimo-inĩ gĩaku zaidi. Bwana asifiwe. Si lazima to nginya ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ, hapana, sio lazima. Ngai arogũtengateng'eria na agũtũmagĩre mahuru maita maingĩ, yanakuja yanakusaidia. Bwana asifiwe. Na ũngĩgatonya ngurunga-inĩ, Ngai agakũhe ũhoti na hinya, na hata kama Mungu atakupea hizo nguvu na uwezo, wewe kwanza amka ule na unywe. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩehithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyohio nĩ Jezebeli ite nĩekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ, Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ nginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama, ngwĩre citiahĩtagia. Kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa wĩnakĩo, Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie. Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩehithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ, Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrehere nyama.
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nyoni icio ũkũigua cigĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama, kwĩrĩ citiahĩtagia. Kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo, Ngai egũtũma mwĩhokeku nginya akinyĩrie. Ngai wa muoyo nĩamũrathime. Asante sana.